And over 500 boda boda operators in Juja Sub-County, Kiambu County have held a consultative meeting with security agents where they agreed to unite to help combat crime ahead of this Christmas holiday. In the brainstorming meeting, the riders openly accused the chiefs, their assistants and the police for protecting brewers of illicit liquor and drug peddlers, while the police laid the blame on the riders, accusing them of harboring the criminals and ferrying the illegal substances. But the two teams came to a consensus that they must work together in sharing information that would help eradicate the vice in the area. Juja Sub-County Commander Phyllis Muthoni, who was accompanied by Juja DCC Charles Mureithi, told the riders that they were withholding very sensitive information that would lead to cracking of those criminals.
Tutacheka, tutaongea, lakini nikupate tu na makosa, shauri yako. Si ni kweli? Na tukienda hivyo heshima inadumu. Kuna mambo ingine hapa. Mnasema chief na askari ndio wanajua mahali pombe iko, ndio wanajua mahali clown iko. Mimi na DCC tunajua. Tafadhali, hata hiyo sini mimi naendaga na DCC. Tutaenda na tutaenda wewe na mimi na DCC na tutashika.
Mimi niliona bangi kwa mara ya kwanza nilipoingia sekta ya bodaboda while I was around 29 thereof. Ndio niliona the role mara ya kwanza. I'm from Trans Nzoia, Kitale. Nikauliza yule jamaa, "Okay, why mbona mnavuta bangi openly, hamuogopi? Wale ambao wanauzia wanauzaje?" Wale ndugu wakaniambia kwamba ukianza kuuza bangi, ukianza kuuza chang'aa, as long as utabribe chief ama sub chief, as long as kuna kiongozi hapo ambao utakuwa unampelekea 2,000 ama 3,000 per week, then you are good to go.
Mtu wangu ameenda kuripoti polisi. Kwenda kuripoti polisi, akamwambia enda muuane, muuane tukuje, ama mpigane tukuje. Niambie hiyo ni mambo gani ambayo unaweza ukaambia mtu enda mfanye hivi ndio tukuje? Unajua mimi ni mtu wangu akikuja kwako anakuja akitafuta usalama. Tafuta vile utapatanisha ule mtu. Na hata mimi kama chairman wa bodaboda nikiletewa shida kama hizo, lazima mimi ninaangalia kweli amefanya kwa kupenda, alipe ile kitu amefanya.
Still on the Christmas beat, and beautification of Mombasa City has started in earnest to usher in the festive season that starts tomorrow with Jamhuri Day. Mombasa Cement, which has been reclaiming the beautification some of the dumping sites, is behind the move. Most places that include the highways and roundabouts have been given a facelift with calls for more guests to visit the port city.